Mimi nasikia vizuri kuzaliwa Tanzania,
Amen.
nchi ambayo Mungu ameiweka ya aina yake, ya watu kupendana, ya watu kusalimiana, ya watu kuombeana, ya watu kusaidiana.
Amen.
Mimi leo sina ndugu, ninaweza kwenda Kagera. Nikishafika kule Kagera, nikijitambulisha napokelewa, naweza kupewa hata pakulala na chakula nikala. Uhuru wa kuabudu tuliopewa huu, serikali imetoa uhuru wa kuabudu. Watu abuduni mnavyotaka, ili mradi msivunje sheria.
Amen.
Leo hii Tanzania tuna uhuru wa kuabudu. Serikali imetoa uhuru wa kuabudu, ingawa wengine wanautumia vibaya. Uhuru huo wengine wanautumia vibaya. Watanzania lazima tuwe na moyo wa shukurani, kutupa nchi nzuri, lakini pia kutupa viongozi wazuri ambao wana hofu ya Mungu.
Amen.
Hivi leo wangesema hakuna kwenda kanisani wala msikitini, ingelikuwaje? Wewe mwenyewe ungekuwaje? Si ungesikia vibaya? Si ungesikia vibaya? Ungetupa laana za kila aina. Lakini tumeambiwa jamani, kokote, hata kama umeamua kwamba huu mwarobaini nimeuchagua utakuwa Mungu wangu, utakuwa unafanya ibada hapa kwenye mwarobaini, unasema hapa babu zangu walizikwa nini, watakuacha tu wanakuangalia, alimradi usivunje nini. Si mnaona watu wanaenda kwenye matambiko, kwenye mibuyu, mmeshasikia serikali imewafukuza? Wanawaacha tu watambike tu. Lazima tuwe na moyo wa shukurani. Sema amen. Sema amen. Tumshukuru pia Dr. Samia Suluhu Hassan kutuwezesha sasa hivi treni watu wanatamba tu mle, wananisimulia waliopanda kwamba unakaa yani mle umetulia kabisa, unastukia huko Dar. Sio rahisi. Nchi jirani tu unaona mle maklipu wanavyotusifia. Tanzania bwana, wenzetu wamepiga hatua. Tanzania bwana, wanaenda vizuri. Tanzania sasa hivi miundo mbinu, barabara za lami. Tanzania bwana, ile SGR hakuna bwana. Watu wanazungumza. Nasema hivi, tuwe na moyo wa shukurani. Mungu anapenda moyo wa shukurani. Tunapotendewa mambo mengi na watu, napo tumwambie Mungu asante. Tunapofunguliwa milango ya baraka, tumwambie Mungu asante. Tunapokuwa na neema ya afya, tumwambie Mungu asante. Mungu anapenda shukurani. Umetuhimiza kuomba kwa ajili ya nchi, umetuhimiza kuomba kwa ajili ya viongozi. Umesema unataka dua na sala kwa ajili ya wenye mamlaka. Na sisi Mungu tumeamua, kanisa la Carmel Assemblies of God tumeamua kuwaombea viongozi wetu, kuombea nchi yetu. Naomba Baba, tega sikio lako, tega sikio lako, sikia juu ya dua hii, maombi haya tunayoyaomba leo. E Baba, katika jina la Yesu, umetupa nchi nzuri, nchi ya Tanzania, nchi ya amani. Umetupa Bwana nchi hii, tunakushukuru Bwana, unakushukuru. Sasa Bwana, tunaomba Mungu juu ya viongozi wetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tunamweka mikononi mwako. Mungu, ni wewe uliyemweka kwenye madaraka, ni wewe uliyemchagua katikati ya Watanzania wengi, uliona kuwa anafaa kutuongoza. E Mungu, ninaomba sasa umbariki, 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 umlinde Dr. Samia Suluhu Hassan.